Peponi. Baada ya kusuasua katika mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu ya JKT Ruvu imepanga kulitumia dirisha dogo la usajili kupata wachezaji wapya watakaoleta changamoto kukabiliana na mapungufu yaliyojitokeza katika mzunguko wa kwanza. Taarifa hii na Timzo Kalugira.
Kusuasua huko kulisababisha uongozi kubadilisha benchi la ufundi kwa kuachana na Fredi Felix Minziro na kumchukua Abdallah Kibadeni ambaye alikuja na msaidizi wake Mlage Kabange. Makocha hao wapya ambao walisimamia timu hiyo kwenye mechi chache za mzunguko wa kwanza waligundua mapungufu makubwa kwenye kikosi hicho na kupendekeza maeneo ya kuboresha, kama anavyoeleza msemaji wa timu hiyo.
Sheria ni kwamba ukiangalia makocha yetu Abdalla King Kibadeni ambaye ni kocha mkuu pamoja na kocha wake msaidizi Mlage wa Kabange walivyoanza kufanya kazi katika timu ya JKT, yapo mapungufu ambayo wameyabaini na kushauri uongozi wa JKT Ruvu nini kifanyike kwa mujibu wa kutaka kuongeza baadhi ya wachezaji. Sasa pale kinachofanyika kwamba sheria zinaruhusu kupunguza wachezaji ambao tayari timu ya JKT Ruvu ina wachezaji 30. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kwa utaratibu ni kwamba kocha mkuu na benchi la ufundi kwa ujumla, kwa mujibu wa taratibu kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa JKT Ruvu watatolewa kwa mkopo, na baada ya maafikiano kufanyika ni kwamba JKT Ruvu kwa mujibu wa kocha mkuu na kocha msaidizi panahitajika beki, nafasi ya beki mmoja, nafasi ya kiungo na nafasi ya mshambuliaji.
Wakati timu hiyo ikiwa kambini ikijiandaa na mzunguko wa pili, kocha wake mkuu ambaye alikuwa mshauri wa kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars ameteuliwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars na kumfanya ashindwe kuhudhuria mazoezi ya timu hiyo, jambo ambalo limetolewa ufafanuzi na msemaji wa timu hiyo.
Katika kazi ni kuaminiana, na vile vile ukiwa kiongozi lazima uwe na uwezo wa kutoa madaraka kwa mwingine. Kwa hiyo ndio kilichofanyika kwamba kocha mkuu anamwamini kocha wake msaidizi, na ndio maana amegawa madaraka kwa kocha wake msaidizi, na uongozi ameuarifu na uongozi unajua. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi si kwamba pamoja kwamba kocha mkuu hayupo, si kwamba kocha mkuu kwa kuwa hayupo kila kitu kitaharibika, la hasha. Isipokuwa ni kwamba kwanza kocha mkuu tunamshukuru kwamba anamwamini kocha wake msaidizi, na lazima katika uongozi lazima ugawe madaraka kwa wafuasi wako.
Katika kuamini haya ambaye yamesemwa na msemaji wa JKT Ruvu, Azam Sports ikafika katika makao makuu ya JKT Mlalakuwa na kuweza kushuhudia kocha msaidizi wa kikosi hicho Mlage Kabange akiendelea mna mazoezi na kikosi chake. Kutoka makao makuu ya JKT jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.